Kwingineko, viongozi na wazee kutoka kaunti ya Kilifi wametaka rasilimali za kaya kulindwa zaidi baada ya uharibifu mkubwa kushuhudiwa, hasa ukataji wa miti ambayo imekuwa ikilindwa na kuboreshwa. Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika hafla ya Chenda Chenda ya kusherehekea mila na tamaduni za jamii ya Mijikenda katika eneo la Kayafungo. Spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire amedokeza kuwa sheria za kaunti na zile za serikali kuu za kulinda misitu ni sharti ziheshimiwe katika kaya zote. Aidha, waziri wa biashara na uwekezaji Salim Mvurya ameahidi kuipiga jeki shughuli za mila na utamaduni katika ukanda wa Pwani ili kuzikuza kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Ngazi za kigatuzi na ngazi za kitaifa za kulinda misitu, si kwa makaya peke yake, ni kulinda misitu katika jamhuri yetu ya Kenya. Makaya yote yako gazetted kama sehemu ambazo ni zilindwe na zihifadhiwe. Tunashangaa ni kwa nini watu wanaenda kule kuanza kukata miti ama wanaenda kule kutafuta mawe ama madini ama pembejeo za kujenga, kama vile kule Kayakauma ambako huona watu wanaenda kuchimba mawe na kokoto waanze kuuza, ambao ni makosa makubwa sana. Wakati mwingine wanalipua migodi inatingisa ile miti na hata kuiua ile miti ambayo ni ya kiasili ndani ya kaya.
Wajua sisi hakuna mwacha mila ni mtumwa. Umeona sisi utamaduni wetu umekuwa ndio healthy na ndio tunaudumisha kabisa, kwa sababu tukifuata tamaduni za watu ndio unaona tuanza machafu yaanza kuingia katika taifa letu. Lakini tukikaa kwenye utamaduni wetu na mila zetu zimetufunza namna ya kuishi, msichana akibalee, akiolewa, sio kama yale mambo ambayo tunayaona sasa ambayo yanatoka nje akija hapa Kenya, sijui mwanaume na mwanaume kuona. Utamaduni wetu hawana mambo kama hayo.
Mimi nafurahi na pia vile vile tumeiunganisha this day pamoja na utalii. Kwa hivyo hapa kuna UNESCO Heritage Site, World Heritage Site ndani ya Kilifi. Tuko na Kaya, tuko na Gede Ruins. Kwa hivyo leo tunafurahi kabisa kwamba tumekuja pamoja, na tukitoka hapa tutakuwa tumefungua nafasi ya watu kuja Kilifi kuja kusoma zaidi katika mila na desturi zetu kama Wamijikenda.